Awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo tukiwa kwenye buheri ya afya. Napenda pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa wenyeji wetu uongozi wa halmashauri ya Ilala kwa kuruhusu zoezi hili kufanyika tarehe ya leo. Aidha, napenda kuwashukuru wanachama wenzangu wa Lions Club International Tanzania pamoja na watu wote mliofika kuwezesha zoezi hili kufanikiwa. Na nawashukuru kupongeza sana hata Nipe Fagio ambao wamekuwa wadau kubwa sana kwenye hiyo zoezi. Kwa majina naitwa Mustansir Gulam Hussein, ni mwanachama wa klabu ya Lions na nimekuwa mwanachama wa klabu hii kwa miaka 20 iliyopita, na kwa sasa mimi na nafasi ya rais wa wanachama wa Lions Club Tanzania nzima. Ndugu zangu, kabla ya kuendelea, ningependa niwape historia fupi ya Lions Club International. Lions Club International ni shirika lisilo la serikali ambayo ilianzishwa Marekani mwaka 1917 na Bwana Melvin Jones ambaye alikuwa mfanyabiashara mwenye weledi na moyo nzuri wa lengo kujisaidia jamii. Lions Club ina zaidi ya miaka 100 tangu kuanzishwa kwake na ina vilabu 50,000 duniani kote na zaidi ya wanachama milioni 1.4 katika nchi zaidi ya 200 duniani. Umoja huu umeundwa na wanaume, wanawake wenye moyo wa kujitolea na pia ni watu wanaoongoza kwa mifano. Kama hapo leo umeangalia kwamba Lions Club wamejitolea kuja hapo kutoa kuonesha mfano kusaidia jamii. Nchini yetu Lions Club ilianzishwa miaka 1963 ikiwa ni klabu moja iliyoitwa Lions Club of Dar es Salaam Host. Na leo kuna klabu 24 tu na wanachama zaidi ya 600. So natoa wito kualika wananchi wengi kuja kutuunga mkono kwa ajili ya kusaidia jamii na kuunga juhudi zetu. Kama mnayofahamu, duniani yetu kuna ujumla yetu inakabiliana na changamoto kuu tano ambao ndio malengo makuu ya Lions Club International: kisukari, macho, njaa, mazingira na kansa ya utotoni. Ndugu zangu, leo hii tumekusanyika hapa kwa ajili ya lengo letu moja ambao ni mazingira. Maadhimisho ya siku ya mazingira duniani hufanyika kila tarehe 5 mwezi wa 6 kila mwaka duniani. Ulinzi wa mazingira duniani ulianza miaka 50 iliyopita, na ikumbukwe kuwa kauli mbiu ni ile ile, tuna dunia moja tu, tushirikiane kuitunza. Ujumbe wa mwaka huu kitaifa ni tumia mfuko badala ya plastiki, na kwa ustawi wa afya, mazingira na maendeleo ya uchumi. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa miaka zaidi ya 50 iliyopita nchi yetu ilikuwa na idadi ya watu inayokabiliwa kuwa milioni 9. Leo idadi ya Tanzania inayokadiria kufikia zaidi ya milioni 50. Hii itukumbushe kuwa kwa kadri watu wanavyoongezeka ndivyo uzalishaji wa taka ngumu inavyoongezeka na hivyo kuongeza changamoto ya utunzaji ya mazingira. Ndugu wananchi, ifahamike kuwa gharama ya uchafuzi wa mazingira ni kubwa sana kulinganisha na gharama ya kudhibiti uchafuzi. Hivyo tunahitaji kutunza mazingira yetu kwa dhati. Siku ya leo nimefarijika sana kukutana na Watanzania wenzangu ambao ni wanachama na wengine sio wanachama, lakini mioyo ya kujitolea. Hivyo tunapenda kuchukua fursa hii kualika mjiunge na umoja wetu ambao una watu wenye kalama yenu, tuweze kupata nguvu kubwa wa kutolea jamii. Kabla ya kutawanyika, kuna wanachama walioweza fika hapo leo, hivyo usisite kumuuliza jinsi kujiunga na umoja wetu. Karibuni Lions Club International, karibuni Lions Club Tanzania. Asante sana.
Kwa majina naitwa Muslim Barwani, ni member wa Lions Club, na leo hapa tunakusanya takataka. Tulizokuta takataka zaidi hapa ni zile foam, ni aina ya foam na kuna plastiki, halafu kuna kamba, kuna plastiki zile ambayo zimekataliwa, na tulikuwa tunaomba Tanzania hapa waliokuwepo wananchi watizame wasitupe tupe takataka ovyo.
Kwa jina naitwa Mudi Kimweri, na zoezi hili tunashirikiana na wadau tofauti tofauti.
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kwa wadau mbalimbali kujitokeza kushirikiana nasi kwenye siku hii kubwa ya usafi duniani. Mimi kama mwakilishi kutoka Nipe Fagio, tunaweza kusema kwamba siku hii ni muhimu sana kwetu kwa sababu sisi kama Nipe Fagio zaidi zaidi tunalenga kwenye ukusanyaji wa data ambazo zinatusaidia kwenye ufanyaji wa maamuzi sahihi ya kutengeneza systems ambazo zitaboresha zaidi eneo zima la mazingira, lakini pia katika eneo zima la taka ngumu. Kwa hiyo tunapenda kutoa shukrani kwa wadau wetu kama Alliance kushirikiana nasi kwenye zoezi hili zima la usafi siku ya leo.
Kwa jina anaitwa Mahmud Mukhtar, ni mratibu wa klabu ya Lions Club. Kushirikiana na Nipe Fagio tunafanya usafi wa mazingira. Nashukuru sana kwa wanachama wenzangu kwa kujiunga leo. Asanteni sana.